Na kumtumikia Mwenyezi Mungu. Zamani nilikuwa nakumbuka Sabato, ukiingia shuleni vijana wa Sabato wameshika vitabu, wanaingia masokoni, wanakimbia. Siku hizi vijana wa Sabato hawaonekani masokoni, wanaogopa, wanaionea haya Injili. Lakini sio Sabato ya Mwanza, Sabato sehemu nyingine. Hawatoki, wanaonea haya Injili. Unakuta mama ameshine, amekuja yuko na suti na kijana, wanaimba nyimbo kwanza, wanaimba, utafikia wanapiga gitaa kwa sauti. Watu wanakuja, wanamwambia Mungu anakupenda, Mungu ni mweza, karibu sana, habari, unamjua Yesu wa mbinguni. Unasema ukijana mbona ana furaha, ana furaha, lakini wameanza kupungua mchungaji, ule moto hakuna. Na mimi naomba katika mkoa wetu Roho Mtakatifu awashe moto upya, alete revival. Bwana Yesu asifiwe. Kuwe na revival, watu wamtumikie Mungu, watu wasione haya Injili. Nataka nimuone askari kabisa, jeshi la magereza, anatembea anasema Yesu anaweza, Yesu anaokoa. Nimuone nesi anasema Mungu anaweza, Mungu anabadilisha. Nione askari jeshi kabisa na mtoto wake pembeni anasema asante Mungu, wewe ndiye Jehova, Mungu unayeokoa, Mungu unayebadilisha, Mungu unayetakasa. Tuone wanafunzi vyuo vikuu wanabadilisha. Bwana Yesu asifiwe. Maisha tulionayo duniani ni ya muda, saa imekwenda sana. Hata hapa mimi nilipo nimetafakari, nilikuwa na afro nilipokuwa kijana mdogo, nywele nilikuwa nanyoa hivi, nywele zimepotea, sasa hivi nina upara. Bwana asifiwe. Nimegundua majira yanabadilika, saa zinabadilika. Tambua wakati, ukomboe wakati. Kesho sio yako, leo kama ni yako, mtumikie Mungu kwa nguvu zako zote, kwa elimu yako yote, kwa akili yako yote.